Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapo nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ununua bati wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Njoo kiwandani kwenye ofa kubwa ili uweze kuenjoy maisha. Hii haijawahi kutokea. Ukifika kiwandani bwana, kupitia nambari ya simu ambayo umepata kuiona hapo chini, ukipiga mwambie Cisco kaniambia kuna ofa, wanakupatia ofa kem kem. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Yes. Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Yes, ndio uzima upo.
Mungu ni mwema, silalamiki.
Basi ni jambo la heri kweli kweli.
Uzima upo kabisa.
Baada ya pilika pilika za hapa na pale, Young Africans walitaka Folz ya sepe, wengine ya sesepe.
Mm, mm,
Mwisho wa siku Folz kama anakwenda kushinda vita hivi ya kuendelea kusalia pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
mm, mm. Ndio, ndio.
Lakini kama itoshi, mwalimu ambaye alitakiwa kuja na yeye akapande vitu vikubwa, Young Africans ikasema
Mm, ndio. Mm,
watu tuvumilie kwa mwalimu Folz, wakakubali aishe.
ndio.
Baadhi ya mashabiki wanalalamika kwa nini wakati tunaweza kuvunja mkataba, lakini ndio hivyo tena, maamuzi na watu wachache ambao wamepewa dhamana ya kuiongoza ameshafanyika, tunatulia, maisha mengine yanafanyaje, yanaendelea.
Mm, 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 mm. Yanaendelea.
Sasa taarifa rasmi haijaisha mpaka iishe.
Mm, ndio.
Kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani inaeleza ya kwamba mbali na kubaki Mwalimu Folz, lakini wenyewe wameona peke yake huenda asitoshe, ni lazima muongezee msaidizi.
Mm, ndio, ndio. Mm, kabisa.
Wanipata vizuri eh? Huyu anaitwa Tembo, mwamba kweli kweli, ambaye pia amepita pale kwenye timu kadha wa kadha South Africa.
Mm, mm. Kaitano Tembo. Mm, mm, mm,
Ujio wa Tembo, aina yake ufundishaji, na anakuja huku kuwa kama kocha msaidizi chini ya mwalimu Romain Folz.
mm, mm, mm,
Unafikiri atakwenda kuongeza nini na nini hasa ambacho tunakiona kwa Young Africans mpya chini ya mwalimu Tembo kama kocha msaidizi?
mm, mm, mm. Of course, Kaitano Tembo huyu ni kocha ambaye anachipukia kwa sasa, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia ye ni raia wa Zimbabwe, ingawa amewahi kufanya kazi South Africa na kwa sasa yuko national team pale Zimbabwe.
Okay, naye ni kocha chipukizi. Okay, okay,
Amekabidhiwa timu Agosti 15 mwaka 2024.
ndio,
Mpaka hivi sasa ukija kuangalia kwenye average term as coach ana 1.36. Unajua hii average coach, kwa faida tu ya watazamaji wako Bwana Cisco, ni wastani wa kocha anapokaa katika kuhudumu kama kocha mkuu katika eneo ambalo yupo, ana wastani wa kuhudumu kwa muda gani. Kwa hiyo mpaka sasa toka kabidhiwe ile timu, wastani wake wa kuhudumu katika kipindi chote cha alichokaa, ana wastani wa mwaka mmoja na pointi 36.
okay,
Kwa hiyo average as a coach ni 1.36. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama angekuwa kwenye klabu, ina maana kwamba ni kocha ambaye ameweza kukaa katika timu kwa msimu mzima, lakini pia akapata pia wakati mwingine tena kuendelea kutrain na timu. Kwa hiyo sio kocha ambaye hajaweza kutimiza hata ile moja kuimaliza. Ni kocha ambaye moja ameshaifikisha na akapata na point kadhaa.
yeah, okay,
Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweza kukaa kwa muda mrefu, na tunafahamu kwa makocha ambao wanatumikia timu za taifa kukaa kwa kipindi kirefu ni mtihani mkubwa, kwa sababu makocha wa timu ya taifa mara nyingi huwa wanaitwa kwa tournament, lakini pia wakati mwingine huwa wanachaguliwa makocha kulingana na mbinu husika, kulingana na mashindano.
yes, ni changamoto.
Na ndio unaweza kukuta kocha mkuu wa timu ya taifa anaweza akawa huyu, lakini next time akaja kocha mwingine. Tunakumbuka hapa kuna kipindi kocha mkuu kwenye timu ya taifa ya Tanzania aliwahi kuchaguliwa Ahmed Ali, kama unakumbuka, aliweza kwenda kusimama katika benchi la Taifa Stars, na kwingineko kwingi huwa inatokea kitu kama hicho, lakini yeye ameweza kuhudumu katika timu ya Zimbabwe kwa wastani wa 1.36.
Okay,
Lakini yote katika yote, nini ambacho unakwenda kuangalia? Angalia pia uzoefu wake, lakini na age yake. Age yake anakadiriwa kuwa na miaka 55 kwa kadiri ya vyanzo vinavyosema miaka yake ni 55.
Lakini ukiangalia kocha wa sasa wa Dar es Salaam Young Africa age yake ni miaka 35. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kuona kwamba katika benchi la ufundi tayari kuna ile calling as father here inakwenda kusikika kwamba wachezaji watapokuwa wanaangalia benchi la ufundi, kuna mmoja atazungumza, itaonekana kama baba amezungumza, lakini kuna wengine wakisikiliza wataona kama babu amezungumza. Kwa mfano kama Dennis Nkane akienda kumsikiliza kocha wa miaka 55 kina Andy Mjoni, babu amezungumza.
Edmund John naona babu amezungumza, ndugu yangu kina Kibwana Shomari kabisa, kina Lasini Kuma.
Wakina Kibwana Shomari, wakina Abu Twalib Msheli wanasema kabisa kabisa, unaona kwamba bwana grandfather sasa amezungumza, ngoja tusikilize hekima za mzee zinakuwaje.
Yeah, ni kweli.
Kinyume na mwanzoni alipokuwa Romain Folz miaka 35, maanake wengine wangesema bro ameongea, mwingine bwana mdogo kaongea, mwingine uncle, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa sasa wamekwenda kuongeza kitu ambacho ni kitu kikubwa sana katika soka. Watu wanaweza wakafikiria ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu kocha huwa ana apply kama baba, wakati mwingine ana apply kama brother, wakati mwingine ana apply kama mjomba, wakati mwingine ana apply kama babu. Tukirejea huko nyuma, kulikuwa na mtu anaitwa Arsene Wenger ambaye alikuwa pale Arsenal, timu pendwa ya Yusuf Katalambula. Alikuwa akikaa katika timu anakuwa na act as a father. Ukiangalia kina Van Persie ukiwauliza hadi leo wanakumbuka zaidi uwepo wa kocha huyo.
Yeah.
Ukiangalia kwenye pale Manchester United kulikuwa na Alex Ferguson, naye alikuwa anasimama kama baba. Wakina Cristiano Ronaldo hadi wanaondoka wanaenda kutumikia mataifa mengine, lakini wanaposikia kuna jambo kuhusu Ferguson hawezi kufanya chochote. Cristiano Ronaldo aliwahi kufunga safari kwenda kumwangalia Sir Alex Ferguson akiwa mgonjwa, aliachana na kitu chochote, akasema jambo la kwanza mimi ni kwenda kuona mzee wangu anaendeleaje.
Okay. Anaendeleaje?
Kwa hiyo kuna vitu kwenye mpira vinakuwaga zaidi ya kucheza katika pitch, kuna maisha baada ya mpira ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa Yanga katika hili wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuweza kumpata Kaitano Tembo ambaye kwanza kiumri katika benchi la ufundi anawezekana akawa anaongea vizuri zaidi na watu wakajua kabisa huyu anaweza tukamsikiliza.
Yeah.
Kama kina Walter Harrison ni vijana wadogo hawa, wanaona kabisa kwamba tunaweza tukakaa na mtu na kuweza kumsikiliza. Na formation yake kubwa zaidi ambayo anapenda kuitumia kocha huyu, yeye anapenda sana kutumia 4-1-4-1. Yani huyu jamaa yuko too direct kwamba ninapozuia natakiwa niwe na idadi kubwa ya watu, ninaposhambulia niwe na idadi kubwa ya watu. Kwa lugha nyepesi, kwa wale ambao tumepitia kozi za ukocha, formation hii huwa tunapenda kuitaga zigzag style, kwa maana ya kwamba mpinzani hawezi kuelewa nina idadi kiasi gani wakati ninapokuwa nazuia na wakati ambapo ninapokuwa nashambulia, kwa sababu tayari eneo langu la kiwanja nimeshaligawa, nimegawa eneo la golikipa, nimegawa eneo la nne, nimegawa eneo la moja, eneo la nne, eneo la moja. Kwa hiyo kiwanja ninakuwa nimekigawa zaidi ya mara nne katika kiwanja katika hali zote. Kwa hiyo ina maana ninapokuwa nazuia nakuwa na idadi kubwa zaidi.
Yeah.
Wale wanne mnajumlisha moja na kwa watano, ukijumlisha na kipa tunakuwa sita. Na Yanga katika eneo hilo watanufaika zaidi kwa sababu mara nyingi DG Diarra anapokuwa anacheza katika mfumo wa mwalimu ambaye anapenda kucheza kwa staili hii, Diarra huwa anaongezeka na kuwa kama center back wakati mwingine. Kwa hiyo ina maana kwamba idadi yake inakuwa inamsaidia zaidi wakati timu inapokuwa inashambuliwa. Lakini wakati inashambulia, inataka kuanza kushambulia, hii formation hii inamnufaisha zaidi Diarra kwa sababu tayari anakuwa na idadi kubwa katika wale watu wanne wa nyuma, wanaweza akapungua mmoja wakabaki watatu, Diarra akakaba wakawa wanne kwenye kutengeneza build up ya mashambulizi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kocha huyu watakwenda kufanya kitu kikubwa. Mimi naamini itakwenda kuwa ina msaada mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, lakini pia uzoefu aliokuwa nao kocha huyu kufundisha vijana Afrika, anajua vizuri silika za Afrika, anajua vizuri haiba za wachezaji wa Kiafrika, lakini pia ameweza kukua na vijana, amefundisha timu nyingi sana za vijana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akaendana na project. Na sasa hivi Yanga ukiangalia katika kikosi chao wameweza kurecruit wachezaji wengi sana ambao ni damu changa. Ukiangalia kina Edmund John, wakina Offen Chikola, wakina Lasini Kouma, wakina Celestine Ecua, bado ni wachezaji ambao wanahitaji zaidi kufanya kitu na umri wao unaweza ukawapelekea kufanya kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ujio wa Tembo naamini kabisa itakuwa sawa bin sawia, bwana Sisco.
Sawa. Tembo miaka 56, 55, 55, alafu Romain Folz miaka 35.
Na tano. Yes. Na tano.
Hii kwenye utendaji haiwezi kawa na changamoto kwa sababu kocha mkuu anakuwa ni mdogo, alafu kocha msaidizi anakuwa mkubwa. Kuna wakati kocha msaidizi anataka asimame atoe kauli kama father, alafu bosi wake ni yeah.
Unajua kwenye utendaji hawa ni maprofessional.
Yeah.
Okay.
Kwenye utendaji kutakuwa na uingiliano mzuri sana wa kimaelewano, kwa sababu unapoangalia kati ya kocha mkuu na kocha msaidizi, mara nyingi sana kocha msaidizi huwa anakuwa ni mtendaji zaidi kuliko kocha mkuu.
Yeah.
Kocha mkuu kazi yake yeye ni kuinduce mbinu na kuweza kutengeneza formation na kuweza kumpa program kocha msaidizi kwa ajili ya kuweza kuzipeleka kwa wachezaji na kuweza kukaa naye mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba kocha msaidizi anakuwa na kazi kubwa zaidi kuliko kocha mkuu, ingawaje mtu akuja kuulizwa mwisho wa siku anakuja kuulizwa kocha mkuu.
Kocha mkuu
Kwa mfano nitakukumbusha kitu kimoja, kuna mtu mmoja anaitwa Musa Ndoo, msaidizi wa Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi hatari.
Kama unakumbuka kipindi akiwa anacheza Yanga pale, wakiwa kama makocha, akiwa kocha msaidizi pale, alikuwa akisimama Musa Ndoo, kuna kitu kinabadilika.
Akisimama tu yeye ujue mambo yanabadilika. Kabisa.
Unaelewa hicho kitu?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna katika utendaji kuna hali ya combination kati ya kocha mkuu na kocha msaidizi katika kimaelewano.
Yeah.
Ila kama kukiwa na conflict za binafsi, inawezekana kazi isiweze kufanyika.
Yeah.
Lakini kama wanaweza wakamatch katika mashirikiano, ili jambo linaweza likawa ni zuri zaidi, linaweza likawa na msaada mkubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Na tunajaribu kuitemu age yake kwa maana ya kwamba inaweza ikasaidia pia katika age yake kulingana na experience ambayo ameishi kwa muda mrefu kwa age yake, anaweza akaoffer kitu gani ndani ya klabu ya Yanga, ndipo tunaweza kuitemu hiyo age kwamba ana miaka 20 zaidi ya kocha mkuu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ikawa pia ni sehemu ya msaada wa kutoa maamuzi ya kiukomavu zaidi.
Sawa.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda. Na mimi sina la ziada.
Shukrani sana.
Huyu ndio Tembo, mwamba kweli kweli ambaye anatajwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani baada ya dili la kwanza kwenda ndivyo sivyo. Tusubiri kuona je, mambo yatakuwaje. Hapo ndipo ambapo watu wengi wanasubiri. Young Africans wamekuwa na kigeugeu kikubwa mno hasa kwenye kuongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi ili timu yao iweze kufanya vyema. Mwalimu Tembo akija, nafikiri Yanga wanaweza wakapata kitu, kwa sababu mimi binafsi ninavyomuelewa, namuelezea japo kidogo, ni mwalimu ambaye anapenda kujaza viungo wengi sana. Hii inaweza ikarejesha ile pila nyama nyingi, pila mtoli, pila ambalo aliboi wala alikeri, pila ambalo wanajisikia raha pia kulitazama, kwa sababu viungo bwana ndio wenye mpira wao.
Kabisa.
Sasa tuwaachie Young Africans, je, na hii itapita kama zilivyopita nyingine ama itakwenda kutimia kwa 100%? Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri, amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera amesimama mwamba kweli kweli, mtu wa off pitch, Katalambula Yusufu.